Shirika la Nyumba la Taifa NHC pamoja na taasisi zingine za kiserikali baada ya kushiriki kwa wiki nzima katika maadhimisho ya wiki ya utumishi, hatimaye maadhimisho hayo yamefikia tamati hii leo tarehe 23 mwezi wa 6 2024 katika viwanja vya Chinangali Park mkoani Dodoma. Mgeni rasmi katika siku ya kilele cha maadhimisho hayo ni Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambapo alizungumza na watumishi pamoja na kuzindua rasmi mifumo ya kielektronic ambayo itaisaidia serikali kupunguza gharama za uendeshaji. Rami Ramsey, Ngasa TV.
Kwa majina naitwa Mariam Chisumwa, ni afisa mauzo na masoko kutoka Shirika la Nyumba la Taifa, National Housing. Leo tuko hapa kuhitimisha kilele cha maadhimisho ya siku ya utumishi wa umma, ambapo kwa siku ya leo tumeweza kuhudumia wateja wa aina mbalimbali. National Housing, kama mnavyofahamu, tuna miradi mingi Tanzania nzima, ikiwepo mradi wa Iyumbu ambao uko Dodoma, na pia tuna miradi ambayo iko Dar es Salaam, tuna mradi wa 7-Eleven, tuna mradi wa Morocco Square na tuna mradi wa Samia. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania waje kwa wingi kwa sababu nyumba ni chache na mwitikio ni mkubwa. Kwa wale tunatoa fursa kwa wateja ambao bado hawajafika kwenye ofisi zetu, watembelee ofisi zetu ili waweze kupata maelezo zaidi kuhusiana na nyumba zetu.
Mimi naitwa Afriko Simon Matogoro. Mimi ni mtumishi wa umma na ni mteja vile vile wa nyumba za National Housing eneo la Iyumbu. Nimepata hii nyumba ya National Housing eneo la Iyumbu baada ya kuona matangazo. Ilikuwa ni tangazo siku ya uzinduzi wa hizi nyumba ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja kuzindua. Niliona kwenye TV. Nilipoona kwenye TV nikavutiwa, nikafuatilia, nikaenda kwenye ofisi zao, wakanieleza utaratibu namna ya kupata hii nyumba. Utaratibu wao ni mzuri, ni rahisi na mtaratibu ambao ni wezeshi. Walinipokea, walinitia moyo sana. Awali niliona kwamba labda nisitaweza. Unajua, nikiwa kama mtumishi wa umma na Mtanzania wa kawaida, niliona kwamba zile nyumba ni gharama sana, bei yao ni kubwa, siwezi, labda ni nyumba za matajiri tu, watu wenye uwezo au viongozi au wabunge. Yaani mwanzo nilikuwa naamini hivyo. Lakini nilivyokuwa ninaendelea na hatua moja baada ya nyingine, niligundua kwamba hizi nyumba Mtanzania yoyote, awe mtumishi wa umma au asiwe mtumishi wa umma, anaweza akapata nyumba hii na akaimiliki. Kwa hiyo kitu ambacho nilichofanya, kwanza nilianza kulipa hela yangu kidogo kidogo, kulingana na bei ya nyumba ilivyokuwa, na nilikafika pasenti fulani, yani kama naweza nikasema nilifika kama theluthi moja ya gharama ya nyumba. Theluthi mbili iliyobakia nikaunganishwa na benki ya Azania, wakanikopesha kiasi cha fedha, na Azania tayari wameshanilipia kila kitu, hiyo sehemu ya fedha ambayo nilikuwa nimebakiza. Kwa sasa hivi na mimi namiliki nyumba ya National Housing Iyumbu. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania wenzangu, kwa watumishi wa umma wenzangu, naomba tusiogope kutembelea ofisi za National Housing au pale tunapoona kuna fursa ya kuweza kumiliki na kupata nyumba kama zile, naomba msisite. Naweza nikasema kwa nini Iyumbu? Iyumbu yenyewe inajieleza. Ni eneo ambalo ni zuri, ni potential, lina huduma zote za kiserikali. Maana imepakana na chuo kikuu cha UDOM, hospitali ya Benjamin Mkapa, na kuna karibu pia kuna taasisi za serikali. Kwa hiyo mimi kwangu Iyumbu niliona kwamba ni sehemu nzuri ya mimi kuishi, na vile vile ni karibu na eneo langu la kazi ambako ninakofanyia kazi. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, ninawaalika kwamba karibu mtembelee kwenye ofisi za National Housing, kuna fursa nyingi. Unakabidhiwa nyumba iko full furnished, yani furnished kwa maana kwamba sio furniture, hapana. Ina huduma ya maji, ina huduma ya umeme na huduma zote. Kama sasa hivi tumewekewa huduma TTCL broadband kwa ajili ya internet, na unakutana na watu makini ambao wanajielewa. Kwa hiyo watumishi zangu wa umma, Watanzania kwa ujumla, wafanyabiashara wenye kipato cha juu na kipato cha kati na cha chini, na wakaribisha.
Lazima turinge kwa kutamka hii watumishi na sio vinginevyo. Utumishi oye! Watumishi oye!
Hayo ndio mambo yenyewe. Hatua hii ni sehemu ya kujivunia Utanzania wetu pamoja na kukuza matumizi ya lugha yetu pendwa ya Kiswahili hasa katika mifumo ya ya TEHAMA ambayo imebuniwa na kujengwa na Watanzania wenyewe. Yeyote atakuja kutoka Japani, Uingereza, Marekani, mwambie mfumo gani huu, mwambie e-utumishi, wala usimwambie ichimisi. Tunataka nao wajue kwamba e-utumishi ndio mfumo na waje kujifunza hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tuhakikishe kwamba mabadiliko haya stahiki yanafanyika na yanatumika na yanapokewa na wananchi kama tulivyokusudia. Ndugu viongozi na watumishi wa umma na wageni wetu, matarajio ya wananchi kwenu ni kuona watumishi wote wa umma tunawajibika na kuwa na utendaji kazi wenye matokeo. Hitaji hilo linaweza kujibiwa kwa matumizi sahihi tu na yenye tija ya mfumo mwingine ambao Mheshimiwa Waziri ameutaja, ambao unaitwa mfumo wa usimamizi wa utendaji kazi katika utumishi wa umma, PEPMIS na PIPMIS. Haya ndio maneno ambayo huwa tunataka. Yalikuwa ya kuanzia tu katika kufanya mawasiliano kwa wataalamu. Sasa tuna muda wako umeisha. PEPMIS, PIPMIS, HMIS. Haya maneno haya sio yenyewe kabisa, yameshapitwa wakati Tanzania. Kwa hiyo mfumo huu nao ukitumika ipasavyo utaimarisha utendaji wenye matokeo na kutuwezesha kujua nani mtendaji mzuri na nani mtendaji mlegevu. Hii mifumo hii imejengwa vizuri sana ambayo itabaini mambo haya. Ndugu washiriki, ili kuleta maendeleo katika nchi yoyote ile kunahitaji kuwa na idadi ya rasilimali watu ya kutosha na yenye ujuzi unaohitajika. Malengo hayo hawezi kufikiwa kusipokuwa na mifumo sahihi ya kutathmini mahitaji ya rasilimali watu katika utumishi wa umma. Kwa ni matarajio yangu kuwa mfumo wa tathmini ya mahitaji ya rasilimali watu katika utumishi, na tena huku mmeweka tena HR assessment, unaelezwa utatumika kusaidia serikali kupanga matumizi watumishi vizuri na kuondoa mrundikano au upungufu wa baadhi ya taasisi na katika baadhi ya maeneo nchini. Hivyo kupitia mifumo hii tunatarajia kuwa na msawazo mzuri wa watumishi katika watumishi wa umma. Ni imani yangu kwamba msawazo mzuri wa rasilimali watu katika utumishi wa umma utaongeza tija katika matumizi ya fedha haswa kwa ajili ya mishahara. Sasa mfumo mwingine, afadhali huu mmeshauwekea kabisa neno la Kiswahili, e-mrejesho. Mheshimiwa Waziri alipokuwa hapa anatusomea aliutambulisha mfumo huu ambao utawezesha wananchi na watumishi wa umma kutuma, kupokea na kufuatilia taarifa mbalimbali zikiwemo pongezi, mapendekezo, maulizo pamoja na malalamiko kuhusu utoaji wa huduma za taasisi za umma. Mfumo huu ni nguzo muhimu sana ya utawala bora, kwani unatoa nafasi kwa Watanzania kutumia haki yao ya msingi ya kushiriki katika uendeshaji wa shughuli za serikali. Kama unaweza kuongea, kama unaweza kuzungumza na kwa kuchangia jambo lote zuri kwenye mfumo, basi maana yake na wewe unasaidia kushiriki katika kuendesha shughuli za serikali. Kwa ni imani yangu vile vile kwamba mfumo huu utaendelea kutumika vizuri katika ngazi zote za utoaji wa huduma na itasaidia kupunguza mzigo kwa viongozi wa kitaifa katika kushughulikia malalamiko yanayopaswa kumalizwa katika ngazi za taasisi. Kama ambavyo umeelezwa na Mheshimiwa Waziri, kutambulika kwa mfumo huu kwenye ngazi ya kimataifa na hasa taasisi za Umoja wa Mataifa ni dalili ya kukua kwa ubunifu katika utumishi wa umma. Nitoe pongezi tena kwa mafanikio ya kutambulika kwa mifumo yetu kimataifa. Hongera sana. Kufuatia utambulisho na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, ninajivunia kuwaona vijana wa Tanzania wale 25 ambao wamefanya kazi mzuri, wazalendo, wabunifu na wamesanifu mifumo inayoendana na mazingira ya utumishi wa umma kwa Tanzania. Turudie tena kuwapigia makofi mengi. Hili si jambo dogo, na hasa ile dhana tulionayo kwamba Watanzania hatuwezi, sasa inathibitisha kwamba Watanzania tuna uwezo. Tujipigie makofi tena Watanzania wetu. Hongereni sana kwa uzalendo wenu, ubunifu wenu na umahiri mlionao ambao pia mmeuonyesha dhahiri. Leo tutakapozindua hapa, mfumo umeshaanza kutumika kwa majaribio, sasa utatumika dhahiri na kwa uwazi, na kila mmoja ataanza kufuatilia Yanayopaswa. Jitihada zilizoonyeshwa zinaendana na lengo namba 9 la malengo ya dunia ya maendeleo endelevu yale ambayo yatafikiwa mwaka 2030. Pamoja na mambo mengine, lengo hilo linasisitiza ubunifu. Lakini vile vile malengo mahususi ya mpango wa maendeleo ya taifa ya miaka 5 ya awamu ya 3 unamalizika sasa, umeainisha swala la kukuza ujuzi na uwezo wa sayansi, teknolojia na ubunifu ili kuongeza ushindani wa nchi yetu katika nyanja mbalimbali za kiuchumi.